Mkuu wa Mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amemwagiza mganga mkuu wa mkoa kudhibiti wizi na upotevu wa dawa katika hospitali za serikali na vituo vya afya ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata dawa zinazosambazwa kutoka bohari ya dawa ya serikali MSD ili kuwapunguzia mzigo wa kununua dawa hizo katika maduka ya watu binafsi kwa bei kubwa. Ntibenda ametoa maagizo hayo wakati wa kukabidhi jengo kwa mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa ya taifa MSD ili kulikarabati na kufungua duka la dawa, ambapo amesema kufunguliwa kwa duka hilo katika hospitali ya rufaa ya mkoa kutapunguza uhaba wa dawa pamoja na adha walizokuwa wanapata wananchi katika kutafuta dawa hizo. Mwandishi wetu Khalifa Mshana anaripoti zaidi.
Bohari ya Dawa ya Taifa na kufunguliwa duka la dawa kwa ajili ya wagonjwa na wakazi wa mkoa wa Arusha, jambo ambalo huenda likawa neema na kupunguza kero ya kwenda kutafuta dawa nje ya hospitali. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema kuna uhaba mkubwa wa dawa katika hospitali na vituo vya afya, hivyo itakapofunguliwa duka hilo kutakuwa ni neema kwa wagonjwa.
Lakini kama unavyoweza kuona hapa kwamba tumetoa jengo ambalo liko katika eneo la hospitali yenyewe. Kwa hiyo huduma kwa wagonjwa itakuwa ni ya karibu sana, na usimamizi RMO yupo, nategemea itakuwa ni na usimamizi mzuri sana.
Akizungumzia wizi na upotevu wa dawa amesema watakuwa wakali, na hapa anatoa maagizo.
Kwa hiyo nitaomba ueleze watumishi wako kwamba lazima tuwe na uaminifu wa hali ya juu wa madawa haya ya MSD. Lingine ni kwamba sasa wilaya zote lazima ziwe na taratibu za kuja kuchukua dawa hapa.
Akishukuru kwa kukabidhiwa jengo hilo, mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa ya Taifa MSD Laurent Bwanankuno amesema watakarabati jengo hilo kwa muda mfupi ili wananchi wapate huduma kwa urahisi.
Tutajitahidi kufanya kwa haraka. Kama mnavyofahamu, leo saa 8 tutafungua milango ya ile duka iliyoko Muhimbili. Tulijipa wiki moja. Naomba hapa tujitahidi angalau ndani ya wiki 3 wiki 4 tuwe tumelifungua hili duka. Tunaweza tukafanya ndani chini zaidi.
Mkurugenzi huyo wa Bohari ya Dawa ya Taifa amesema si lengo la serikali kufunga madawa ya watu binafsi.
Nitoe wasiwasi wafanyabiashara wa maduka ya dawa nchini kwamba sisi hatuendi pale kuua biashara yao. Kuna wao wanauza dawa zinatoka England, zinatoka Ujerumani, zinaitwa branded drugs. Wataendelea kuuza dawa zao kama kawaida na wananchi watazinunua. Lakini sisi tunaowataka wananchi ambao hawana uwezo wa kununua hizo dawa ziwepo hospitalini. Kwa hiyo sisi tunauza generic drugs.
Katibu tawala mkoa wa Arusha Ado Mapunda amesema baada ya kufunguliwa duka hilo, mpango uliopo na halmashauri za mkoa huo kujiandaa kufungua maduka katika hospitali za wilaya. Huku mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Florida Mokiti akisema itarahisisha kupatikana kwa dawa katika hospitali hizo.
Lakini vile vile kwa siku za baadaye kila wilaya kule na wenyewe tutahakikisha sasa angalau madawa yanafunguliwa, maduka madawa ya serikali yanafunguliwa katika maeneo yale ya hospitali ili kuondoa ile kero ya watu kuandikiwa dawa hapa naambiwa aende akanunue kwa duka sio la mtu binafsi, anaelekezwa la jirani, kitu ambacho ni kumuumiza mwananchi wa kawaida.
Kweli mimi nimefurahi sana kwa sababu tumekuwa tunawaomba sana MSD tangu mwaka jana, na sasa imetimia kwamba watafungua duka la jumla la dawa hapa, ili pia sisi tutanunua dawa hapa hapa na wilaya zetu zote watakuwa wananunua dawa hapa, ambao zitakuwa zinauzwa kwa bei nafuu na pia ubora wake utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo wananchi baada ya kufungua hili duka tunaamini kabisa kwamba watapata dawa kwa bei nafuu na zitakuwa zinapatikana kila wakati ili kuboresha huduma za afya katika mkoa wetu.
Kufunguliwa kwa duka hilo katika hospitali ya mkoa ni kutekeleza maagizo ya Rais ya kupatikana kwa dawa katika hospitali za serikali. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Alifa Mshana wa TBC.